Sema kwamba masingomaza waliozaa nje ya ndoa kabla hawajaolewa ni malaya, una ujumbe gani kwao? Unawapa majibu gani? Maana vijana wanasema kama umezaa kabla hujaolewa wewe ni malaya, ni singomaza, no matter what, kwamba labda inakuwaje, hata kama changamoto zilitokea kwa nani. Nataka uwafikishie ujumbe labda kwa vijana ambao mtazamo wao uko hivyo.
Hapana, nani kakwambia masingomaza wote ambao wamezaa bila kuolewa ni malaya? Hilo siafiki na wala siwezi kulijibia kwa sababu sio kweli.
Kwa nini wasingetulia ndo waolewe?
Una uhakika gani kama hawajatulia? Eh, una uhakika gani?
Kwa nini wamezaa hapo wameachika, jamaa katoroka, yani labda alikuwa kwenye mipango, anaona ashapata mtoto mpaka mwanaume anaamua kuondoka, wanasema chanzo ni wanawake.
Hapana, lazima ukutane na yule mwanamke na yule mwanaume kwamba je, ni kweli waliachana kimazingira gani? Sio kila mwanamke anayeachana na mwanaume basi mwanamke ndio ana makosa. Hata mwanaume pia kunaweza kutokea kuna tafulani fulani.
Kwa hiyo nataka tufanye conclusion sasa ya mwisho. Yote na yote, una ujumbe gani kwa vijana na masingomaza wenzako wanaokutizama sasa hivi na CHILUWA TV? Na naomba usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, andika CHILUWA TV, kwenye TikTok like, comment. Niko na Mama Africa hapa kwenye saluni yake. Mwisho siku tangazo utalilipia kidogo hapa. Hebu unatoa maoni ya mwisho kwa masingomaza na mabraza wanao